Naitwa Philip Munoru, mimi ni mkaaji wa hapa Ting'ang'a, na kijana ambaye ameshikwa saa hii na akapigwa na polisi, amepigwa na polisi hapa stesheni na hasa fariki sababu ameuawa. Huyo kijana walikuwa wamekosana na bibi yake kidogo asubuhi, wakajibishana hapo, OCS akakimbia akamshika. Baada ya kumleta kwa cell, after 20 minutes anatuitia mwili amesaa kufa, ati amejinyonga. Hii cell, ukienda kwa cell, cell huwezi shika juu, ukifanya mkono hivi umefishika ukuta already. Kwa hivyo ni mahali huwezi jinyonga. Sasa tunashangaa ni polisi gani tuko naye hapa? Watakuwa wakishika mtu hapa wanatuulia watoto wetu. Jana haswa OCS alikuwa amepostiwa, amepiga mtu pale, amevunja meno sababu ya bibi na bwana. Tutakaa na watu wa aina hiyo eh? Tunawaomba tu nyinyi watu wa media mtusaidie tupate tu haki yetu na haki ya huyu kijana, sababu ameuawa na polisi eh? Kila siku akishika mtu akona kesi kadhaa hapa Kimani, sababu baada ya kupigwa na kuumizwa sana, harakati ya kujiokoa ameuma OCS kwa mkono, amemuuma kidole eh? Sasa ni kitu tunajua, I know that eh? Hiyo ni haki yetu. Ni kijana mdogo alikuwa na haja na maisha yake, ako na watoto eh? Kama juzi juzi mtoto wake ule mkubwa amezaa na amemzaa yeye. Sasa yeye alikuwa harakati anauzanga jugu hapa, uanga anasunguza jugu hapa ya kumi kumi. Sasa wamemuua. Hiyo mtoto atalindwa na nani? Tunahitaji haki yetu sisi tukua na Kenya wazalendo. Ilikuwa yeye walijibishana na bibi yake asubuhi, harakati kujibishana, akawa na mtu mmoja tu anapita hapo, akakimbia hapo, akakuja akaambia OCS. OCS akakimbia pale akashika mtu. Baada ya kushika mtu, badala ya kustaki, amepiga ameua.
Brother ya mzee wangu huyo, na nilimwacha hapa, alikuwa uhai, hakukuwa na ubaya yoyote. Sasa nimeitwa ati amekufa. Amekufa aje? Sisi tunataka haki itendeke saa hii. Mimi nikawaacha wakiwa hapa wanafurugana, mimi nikaenda nyumbani. Sasa ripoti imenikuta huko ati ameuawa. Ati amenyonga, kusikia huku ati ni kupigwa. Amepigiwa na huku. Si wanasema ati ni kujinyonga, huyo hajajinyonga. Sisi tunataka haki yetu. Mtoto wetu hawezi potea hivyo.
Ito huko. Iko mtu anajinyonga hapa na alikuwa anauza njugu na walikuwa wamepigana na bibi yake. Bibi yo tunakata kujua bwana ndio aliuliwa wapi, kama yuko wapi, na tunataka kujua hii selo iko na nini. Hakuna pahali ya kujonga. We here to hear the problem that man. Yes.
Tunataka haki ya kijana wa Jugu itendeke. Alikufa kama ana vest. Wakimfukia alikuwa na vest. Ilienda wapi vest? Ilienda wapi vest? Watatu, mimi na yeye na bibi yake nao askari. Akaingia hapo na akaingia. Kwanza alipitisiwa hapa na akaingia ndani. Wakasema ati walipira na bibi yake jana. Alafu akaanza kuandikisha statement nyingine yale ya leo. Bibi yake akaniambia juu tumemwacha Mr. Kike, wacha kae hapo, ulevi itaisha. Unaona? Sasa sisi tukateremka naye akaenda kibarua. Hata bibi yake ajui kama huyo bwana yake amekufa, ajui, si alienda kibarua. Na sisi tulimwachia tu, yani ni venye unaweza nishika unipeleke polisi juu ni kwa mkono mzuri, lakini hapa ni kwa mkono mbaya. Si ndio? Taka sheria ya huyo kijana itendeke. Hakuna kitu kingine. Wewe acha kupiga pombe, wewe wachana na watu. Na walete mwili. Haki itendeke. Ukisikia ati pombe inauzwa na hapo wanakimbia, hiyo ni maiti iko hapa. Lakini kama mimi nimekishikiwa na hapo nikikunywa pombe, Ningefurugwa furugwa, si ndio? Lakini ningeletwa polepole juu nimekunywa pombe, si ndio? Lakini huyu amekufa anapelekwa mbio. Si afadhali pombe? Afadhali pombe! Afadhali pombe! Afadhali pombe!
Anaanka maneno na mtu. Ukiambia uniusie njugu, anakuusia, anaanka ubaya na mtu. Na sijawahi ona kumwona na mibaya yake yote. Anakuanga mtu mzuri sana. Nimestuka kumwona ati amekufa. Ilimuua. Ukweli uonekane kwa maisha yake, tujue ni nini imemuua yeye.
Alikuwa mlevi, lakini sio mlevi vile. Unajua hata kama alikuwa mlevi alikuwa na hasira ya bibi yake, walikuwa na hasira wote wawili. Sasa vile OCS alitoka hivi akakimbia, nikatoka nikaenda pale. Akakuja akashikiwa hapo kwa barabara. Sasa yeye akaanguka kwa mtaro, anataka kuweka OCS mtego ndio aanguke. Sasa akaangushwa. Askari mmoja ndio alishika yeye hapa huko. Oi, ni nini unasumbua? Akawekwa mapengo. Akaletwa aliingishiwa pale kwa ile tank. Kupelekwa hapo sasa mimi nikatoka nikaenda kazi yangu. Saa hii ndio nimetoka kibarua, nikasikia duru, nikafikiria ni Starshine. Sasa ndio nimesikia ni hapa, nikasikia ati Kimani amekufa. Hata mimi nimeshangaa amekufa namna gani? Hakukuwa mgonjwa. Hakukuwa anaonekana mahali ati unaweza. Unajua mtu mgonjwa huwa anaonekana hata kama ni mlevi. Hakukuwa mahali anaonekana mgonjwa. Hiyo kifo wajue penye amekufa.
Huyu mwendo wa saa 4 tumepigwa simu na OCS Ting'ang'a, walituarifu kwamba iko mahabusu marehemu anaitwa Stephen Kimani, miaka yake ni 50 years, 51 years old, ya kwamba amecommit suicide ndani ya cell, police cell. So immediately nikaenda na my DCIO Mr. Nyamai, tukaenda Ting'ang'a police station, tuka visit scene, tukayapata kwamba Mr. Kimani, Stephen Kimani alicommit suicide ndani ya cell na alishikwa leo saa 2:30 na makosa ya assault na created disturbance, na mlalamishi kwa hiyo kesi ni bibi yake alileta hiyo report. So OCS na timu yake wameenda kuwashika yeye, ali resist arrest, baadaye akawekwa ndani mwendo wa saa 4, saa 3 saa 4. After few hours alianza kupiga kelele na kugonga mlango ya cell. Kufungua, walipata yeye ameshajinyonga akitumia t-shirt yake alikuwa amevalia. So sisi kama polisi tunafanya uchunguzi zaidi. Niko na able DCIO atafanya hiyo kazi na hata hiyo marehemu atapata haki yake, tujue kiini ya hiyo suicide yake ni nini. Wananchi wa Ting'ang'a watulie. Sisi tuko gangari kwa hiyo kesi na nitahakikisha kwamba hiyo familia watapata haki yao na tutafanya uchunguzi zaidi. Hata tumeanza kualika other agencies wakuje wafanye uchunguzi zaidi, tujue ukweli ya maneno iko namna gani. Kwa sasa hii naomba tu wananchi watulie na waongoje serikali ifanye kazi yake vile inatakana.